Gaba anacheza Mapinduzi kwake jezi nambari 10 Steven Mwabuhora.
Omar Gaba. Gaba ameweka pale Mohamed Mansur mbele kabisa katika eneo lile la Yanga.
Doto
Mpira kichwa kichwa nyuma huku sasa Ahmed Mansur.
kisha ule mpira kwake Ahmed Mansuri.
Mansur anapiga tena kula kushoto kule.
Mansuri anacheza ule mpira mrefu juu juu huku. Cheza basi bado anakwenda.
Ronaldo pale kule.
Hapo anasema nini?
Nini wanaomba penalty pale kama kuna mchezaji kaunawa ule Sonso.
Cheza maridadi kabisa mchezo hapa.
Mwamuzi anasema mimi kazi yangu na inusuru kazi yangu, kwa hiyo msitingishe
Sonso. Wachezaji hawa wa timu ya Pyramid wameonyesha kujipanga panga mwamuzi hapa.
Bakari yule.
Ona kwamba huenda labda kulikuwa na madhambi.
Mpira wa kuna nafasi
Baba
Haya, tumekuja katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, Rock City, jiji la mawe, jiji la
Naam. Hii inakuwa ngumu kuisimulia.
Farao Pyramids bao katika piga nikupige ile, yule nanga nilikuwa namzungumza ni hatari sana.
Lakini Pyramid FC Eriki Traore anaiandikia Pyramid FC goli la kwanza katika uwanja huu wa CCM Kirumba.
Wanakao anafunga na anaenda kumpatia kocha 42.
Ilikuwa ni kama utani utani hivi. Beki wa timu ya Yanga wakashindwa ku control ule mpira.
Tatu tu Pyramid.
Hatimaye sasa Traore Danga anacheza kwake Danga. Danga bado cheza mama kabisa, cheza maridadi kabisa, anakuwa kwenye hatari mchezaji huyu Ali. Hey. Shambulizi moja zuri kweli limetengenezwa hapa. Anakwenda kucheza. Piga bado anacheza cheza maridadi kabisa goalkeeper. Kiali mara mbili anaiokoa Yanga. Ilikuwa kwamba mpira ule tayari ulikuwa unaelekea nyavuni. Lakini Ali akaona afanye ambayo huwa anayafanya.
Kama
Anaiokoa Yanga kubadilika katika uwanja huu.
mambo yake sababu wanazungumza vipindi Yanga Lukango na Pyramid wengi sana wakati wale wa Msimbazi walikuwa wanawaambia kabisa kwamba wachezaji wa Pyramids waje, wachezaji wapo.
Kubadilika katika uwanja huu.
Kwa hiyo mtamkuta Abdul Bakame na Ali Ali. Sasa hivi nafasi nzuri sana.
Kwa nini Ali cheza Yanga
Kwa
Abdulaziz Makame anacheza kwake Faruku Kitalo. Faruku anacheza mpira mrefu, hakuna mchezaji wa Yanga.
mpira unakuta Jenerali Omar Gaba weka mbele kule sasa, mpira unatafutwa Soka Ngasa bado mambo
Safi. Kwa Yanga. Mchezo nje kwake Musa chini Sasa kurusha anamwacha Ali anaacha kwake Ali Sonso.
yeye mwenyewe Ngasa anaambiwa hebu tulia, anaanza nyuma kule
Rusha haraka haraka kwa Steven Yanga ni nzuri. Steven Yanga anasambaza mpira mrefu juu juu kwa Mapinduzi, lakini hajafanikiwa leo.
seta sasa Ahmed Mansur
Abdulaziz Makame, injini ya Yanga hiyo anaita hivyo.
Makame nzuri sana leo anaweka kule Juma Jafar Alama Mapinduzi
Abdulaziz Makame anacheza mpira mrefu juu kwake Mapinduzi Balama. Mapinduzi chenga ya kwanza Mapinduzi.
watatu angalia
Mpira kwake kurusha Abdulaziz Jumapili anacheza kwake Mapinduzi Balama. Mapinduzi Balama anacheza kwake Jumapili, kila mwangalia Jumapili anaangalia kwake Jumapili, anacheza kwake Mapinduzi Balama.
hata shingo yao
Mapinduzi Balama anaangalia mchezo mrefu, lakini bado anakosa mchezaji huyu Mansur
Wako wote kwenye cycle nzuri kabisa. Mohamed elekeza katika lango la mpira pale ajili ya kurusha mpira
hakuna kisababu mpira kwa kurusha kona kurusha Abubakar Gaba na wacha ule mpira Kevin Gonzalani Abdulaziz Abdalla
Uwanja wa Yanga
Mapinduzi wachezaji hawa Ali Sonso Ali
Mchezaji wa timu
ya Pyramid FC
Dodo
Hii ni Storm FM sauti ya Geita, msikilizaji popote pale unapoitegea.
Omar Gaba
Asante Lucas Mwandu. Bila bila mpaka sasa hivi msikilizaji wa Storm FM sauti ya Geita, si Yanga wala Pyramid FC ambao wameshapata bao katika mchezo huu wa leo.
Bado mambo sio mazuri. Anasema
Nakwenda kucheza sasa hivi mpira wa kurusha kucheza katika lango la timu ya Yanga na Pyramid.
Ethiopia kama kuna
Mpira mrefu pembezoni huku mwa uwanja kwake nani? Abdulaziz Makame. Makame anashambulia mpira mrefu juu. Wacha ule
Fata, fata, fata.
Bado refa anasema nini? Foul. Foul ichezwe kwenye lango la timu ya Yanga. Juma Abduli, Juma Abduli cheza maridadi kabisa wanaokuwa mabeki hao. Faisali cheza ule mpira juu, inakuwa ni goal kick. Ule ni goal kick.